Kupanga na county government ya Nakuru ya kupanga ama kupanda miti bilioni 10, 15, bilioni 15 kwa miaka 10 ijayo. Na hiyo bilioni 15 ni 1, 2, 100 mpaka itafika bilioni 15. Na hiyo shughuli itakuwa shughuli ya Wakenya wote, watoto, wazee, kina mama, wanaume, vijana, wafanyikazi, wafanyibiashara na kila mtu. Tutaungana ndio tuweze kutekeleza hiyo jambo. Mimi nawashukuru. Nimepatiwa taarifa ya kwamba ni vijana wa sehemu hii na wananchi wa sehemu hii ndio watakaofanya kazi kubwa ya kupanda miti hapa Mau Restoration. Kama tulikuwa tunafikiria mambo ya bottom up, sasa ndio hapa. Zamani mambo ya kupanda miti ilikuwa inaamuliwa Nairobi ama huko kwa Kenya Forest Service, lakini hapa nyinyi wananchi hapa mashinani, kwa sababu mnaona umuhimu wa misitu, mumeamua wenyewe ya kwamba mtashirikiana na viongozi Kenya Forest Service na serikali, ndio tuhakikisha kwamba tunapanda miti na tunaokoa msitu huu wa muhimu wa Mau. Nakuru hoye! Tunakubaliana? Na ndio mimi nimefurahi asubuhi ya leo kuja kuungana na nyinyi niwaeleze ya kwamba tayari tumeketi chini kama serikali, tumekubaliana vile miche itapatikana, vile seedlings itapatikana, na tumekubaliana that it is going to be a whole of government approach. Sio kazi ya wizara peke yake ya mazingira na misitu. Hii ni kazi ya Wakenya wote, serikali nzima ya taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba Kenya Forest Service itashirikiana na Wizara ya Public Service, hasa National Youth Service, watusaidie katika kuzalisha seedlings ama miche bilioni 1 kila mwaka. Na hiyo kazi inaanza kwa kasi. Tumekubaliana ya kwamba Wizara ya Ujenzi na Makao, yani housing, pia itajumuika kwa sababu wao ndio wanatumia mbao katika ujenzi wa manyumba zetu, soko na mahali pengine ambazo tunafanya ujenzi. Pia na wao watachangia ili ipatikane mbao kutoka misitu yetu, ndio tuweze kuendesha mambo ya ujenzi, ya housing, ya hostels, ya market na sehemu zile zingine ambazo tunafanya. Kwa hivyo it is going to be a joint government approach. Nyinyi mnaona kati yetu pia tuko na wanajeshi, kati yetu pia tuko na sekta polisi watafanya, wizara zitafanya, idara zitafanya, na kila mwananchi pia atajumuika. So watu wa Nakuru, nataka mjue msitu huu wa Mau ndio chemichemi ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu hiyo katika upande ule wa Narok tayari tunafanya fencing na serikali tumetoa title deed ili tuzuie wale wanataka kunyakua mashamba katika msitu wa Mau. Hapa kwenu nyinyi mnaona sehemu hii kubwa, almost 33,000 hectares in Nakuru County imeharibika, na ndio mimi nafurahi ya kwamba leo tunaanza safari ya kukomboa 33,000 hectares hapa Nakuru ya sehemu ya Mau kwa kupanda miti. Nataka niwashukuru wale wote ambao wana participate. Kila mtu amechukua kipande. Safaricom wamechukua kipande. KCB watachukua kipande. Mimi hii ni kipande yangu. Asanteni sana kwa kunisaidia katika kipande yangu hii. Huyu governor ako na sehemu yake, huyu PS ako na sehemu yake, na mimi nataka niwaulize wale wote ambao wako hapa, kila mtu ashike kipande, ndio tuhakikisha kwamba tunakamilisha kazi hii ya kurestore 33,000 hectares of Mau in Nakuru County. Mimi nataka nimshukuru gavana wetu na serikali ya kaunti hii kwa kushirikiana na wananchi na watu wa sehemu hii na serikali ya kitaifa katika kazi hii ya muhimu. Mimi pia nataka nishukuru vijana wale ambao wanafanya kazi hii ya kusafisha na kuchunga miti. Naambiwa kuna vijana 450 ambao wanashiriki katika kazi hii. Wapigie makofi hawa vijana jameni. Hii Mau itatusaidia karibu mambo matatu. Ya kwanza itakuwa ni chemichemi ya kutusaidia kuwa na maji katika mito yetu. Jambo la pili, itatupatia rasilimali ya mbao itakayotusaidia kuzalisha uchumi wa taifa letu la Kenya. Na pia tuko na mambo ya livelihoods ambazo wale wanaishi karibu na hizi misitu pia watafaidika, ili tuhakikisha kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya wananchi na misitu, kusiwe na fujo. Kwa hivyo mimi nataka niseme asante sana. Tumekuja hapa sisi wote. Seneta wenu yuko area, gavana wenu yuko area, Waziri Lee Kinyanjui yuko hapa, PS wangu wote wako hapa, watu wa idara yote wako hapa, conservator wa msitu yuko hapa, county MP yuko area, na MCA ako wapi? MCA wako area na ni watu wazuri, sawa sawa. Alafu sasa wadosi wenyewe wananchi pia wako area, si ndio? Bas, mimi nataka niseme na waziri wangu Mama Debra yuko hapa, ndiye anaongosha hii jeshi yote ya kupanda miti sehemu zote za taifa letu la Kenya. Mimi vile vile mbali na kuja hapa mambo ya misitu, pia nimefika hapa kwa maendeleo ya watu wa Nakuru County. Niko hapa na maneno ya barabara, niko hapa na maneno ya stima, niko hapa na maneno ya stadium, niko na hapa na maneno ya affordable housing, niko hapa na maneno ya market, niko hapa na maneno ya hostels, niko hapa na maneno mingi, kwa sababu kazi mlinipatia mimi nanyorosha kunyorosha, na majibu tutakutana 2027. Kila mtu apimwe na kazi yake, ama namna gani, my friends? Si namna hiyo eh? Kwa hivyo mimi nasema asante, asante sana. Najua tutapata nafasi ya viongozi wengine kuongea, lakini mimi nimefika hapa na mimi nasema asante, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Thank you very much.